Jana mazungumzo ya amani ya Burundi yalishindwa kufanyika jijini Arusha kutokana na serikali ya nchi hiyo kutojitokeza, huku msuluhishi wa mgogoro huo wa kisiasa, Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa, akisema amefanya kila alilowezekana kuhakikisha wanashiriki, lakini hajafanikiwa. Mkapa amesema serikali ya Burundi imekuwa mara kwa mara ikiomba kuahirishwa kwa tarehe ya mazungumzo hayo kutokana na sababu mbalimbali. Hapa studio nimemwalika Amani Gonde kutoka Chuo cha Diplomasia. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya migogoro na pia yeye ni mhadhiri msaidizi katika chuo kile. Gonde, kwa serikali ya Burundi mara kwa mara kutoa sababu kama hizi, kwani hakuna kipengele katika mikataba hii ya kisheria ya utatuzi wa migogoro huu wa Burundi hasa, lakini hata mingine ya kuangalia kwa mfano kama ya mifano ya sample, kinacholazimisha upande mmojawapo kwamba ni lazima ufike, na usipofika kuna nini kitaweza kufanyika pengine?
Majadiliano au mazungumzo ya kuleta amani ni swala la hiari kati ya pande mbili au zaidi ambazo zinasigana kwenye mgogoro husika. Kwa hiyo hakuna sheria ya kuwalazimisha pande yoyote kwenda kwenye mazungumzo, isipokuwa nchi wanachama au wale wanaoangalia ule mgogoro wanaweza kufanya kupressurize au kutia mkazo kwa kutumia njia nyingine kuifanya pande moja au pande zote mbili kukaa kwenye meza.
Sasa kwa maana hiyo ni hiari tu. Mgogoro uliokuwepo mkubwa nchini Burundi kiasi sasa umepungua, kwa maana ya wapinzani wenyewe, umoja wao na nguvu imepungua sana nchini Burundi ndani. Pengine unadhani ni serikali ya Burundi imetumia hii kama kinga ya kutokuogopa chochote na kuamua kuwaburuza tu na hawataki kwenda kwenye mkutano wowote wala kitu gani?
Ni kwamba serikali ya Burundi na chama tawala cha CNDD-FDD vina nguvu katika nchi ya Burundi na vinaona sababu hasa ya kukaa kwenye kufanya majadiliano iko wapi. Ni kwamba wameweza majaribio yote ambayo yashafanyika, ikiwemo ile jaribio la mapinduzi, maandamano ya wananchi, wameweza kuyazima kiasi kwamba wameweza kujionesha au kujipambanua kwamba wana nguvu ya kuweza kuendelea kuongoza dola. Kwa hiyo utayari wao wa kuweza kukaa na hawa watu wanaona bado si tatizo kubwa kwa wao kama serikali na wao kama chama tawala kuweza kukaa na wananchi kuweza kujadili swala hili, na ndio sababu inawapelekea kufanya hii delaying tactics au avoidance way ya wao kuto kufika kwenye meza ya mazungumzo.
Watafiti mbalimbali na hata baadhi ya wanasiasa wa Burundi na wale wa upinzani hasa walaumu wasuluhishi wa mgogoro huu, Mzee Mkapa na mzee mwenzie Rais wa Uganda Yoweri Museveni, kwamba hawana nguvu sana ya kuweza kulazimisha hawa wa upande wa serikali washiriki kwenye mazungumzo haya. Unadhani wao wafanye kitu gani zaidi kuendesha mazungumzo haya, ama ndio umefika mwisho pengine?
Nadhani mazungumzo ya kuleta amani ni si swala la leo mkae kesho mpate suluhu. Mnaweza mkakata miaka 20 mnazungumza na hawa mediators au hawa wasuluhishi wanaweza wakabadilishwa, kwa sababu kuna sessions mbalimbali. Kuna session ya kwanza mnakuwa na items ambazo mnaweka mezani, mnakubaliana. Sasa swala ambalo linaonekana sasa hivi ni kwamba pande moja ambayo ni serikali, ambayo ndio pande mkubwa sana mazungumzo, wenyewe hawako tayari kwenda kukaa. Sasa mediator kama mediator yeye afanye kitu gani? Kwa sababu hawezi kumpressurize Rais Pierre Nkurunziza au chama chake kuja kwenye meza ya mazungumzo. Kwa hiyo tunao mifano mingi, tunamfahamu huyu Lakhdar Brahimi wa msuluhishi wa Syria. Yeye aliweza kujiondoa kwenye mazungumzo kusema kwamba anadhani hawezi kuleta suluhu. Kwa hiyo Rais Mkapa amejitahidi kwa level yake na amesema kwa kweli mpaka sasa hivi ameona serikali utayari wake haupo. Kumbe tunaweza tukaenda kwenye level nyingine, kwa sababu sasa hivi mazungumzo yako chini ya East African Community. Huu Umoja wa Afrika Mashariki umeonelea kwamba ni swala la msingi hizi serikali ya Burundi na wapinzani au na hawa ambao wanaonekana wananchi kukaa pamoja kufanya mazungumzo. Kwa hiyo kama imeshindikana, kuna hatua nyingine ambazo zinaweza zikafanyika. Mediators anaweza kabadilishwa au tukaenda kwenye level nyingine, either Umoja wa Afrika au Umoja wa Kimataifa ukaweza kutoa shinikizo kwa rais na watu wake kukaa.
Wakati unafikiria hiyo, pengine waone uwezekano pengine wa kubadilisha hao wasuluhishi, tayari kuna fununu na malalamiko kwa baadhi ya Warundi na hasa wa upande wa upinzani wakidai kwamba pengine kuwepo kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye mwenyewe amekuwa akimlaumu kwamba amechangia kwa kiasi fulani mzozo huu unaoendelea nchini Burundi, wanaona kama kakaa pale kama hawezi kufanya chochote, hata heshima yao kwake inakuwa haiko sawa sawa. Unadhani hoja hii ina mashiko yoyote?
Na hata upande wa serikali wametoa hoja hiyo hiyo pale waliposema kwamba sababu mojawapo ya wao kuto kuhudhuria ni kwa sababu majina Ya wasuluhishi hayakuwekwa wazi, wala ajenda kuu unaenda kujadili kitu gani kwenye usuluhishi hakukuwekwa wazi. Tunaona kuna power ya mediator. Mediator kuna baadhi ya kesi huwezi wanasema kuna msemo wa Kitanzania kwamba kesi ya tumbili huwezi kumpelekea nyani. Ndicho watu wanachokifikiria hicho. Sasa kama huyu President Museveni yeye bado kuna matatizo kwenye nchi yake, yeye anaonekana ni mtu mwenye tabia hizo hizo za Rais Nkurunziza ambaye anataka kwenda kumediate. Ni kitu gani kinaenda kufanyika? Kwa hiyo nadhani selection ya mediators inatakiwa iwe, si lazima wawe viongozi. Mediators wanaweza kuwa hata viongozi wa dini, wanaweza kuwa watu fulani ambao ni potentials wakaleta usuluhishi kwenye pande mbili zinazohusiana.
Nakushukuru sana.
Asante sana bwana.
Asante.